Ndugu zangu wa Tanzania, naomba kuzungumza nanyi kutoka hapa Nairobi ambapo matibabu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yanaendelea. Kama wote tunavyojua, tunashiriki katika matibabu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa nia yetu ya dhati, tukijua ni kiongozi wetu ambaye anapigania haki na demokrasia. Lakini leo nachotaka kuzungumza nanyi ni namna ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu na dhamira ya inayoitwa dhamira ya bunge na serikali katika kumtibu Mheshimiwa Lissu. Kwangu mimi dhamira hii ina mashaka makubwa sana na ni ya kinafiki. Kwanza ni dhamira iliyoletwa iliyo na masharti mengi, lakini ni dhamira pia ambayo inahusisha ghiliba na unafiki mkubwa ndani yake. Mpaka ninavyozungumza na nyinyi mnajua kabisa kwamba Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, kiongozi wetu wa kambi rasmi ya upinzani, kwa mujibu wa sheria na katiba yetu anapatiwa gari kwa ajili ya kufanya mizunguko mbalimbali. Lakini kikubwa ninachotaka kuwaonyesha katika matibabu ya Mheshimiwa Lissu ni gari la Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ndio ambalo lilikuwa linatumika hapa Nairobi pamoja na dereva wake katika matibabu ya katika kufanikisha shughuli mbalimbali za matibabu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo walipotua Nairobi, Watanzania waliokuwepo hapa na ndugu zetu wa Kenya walitupatia usafiri na tukawa tunaendelea na shughuli hizo. Lakini baadaye siku iliyofuata ya pili yake, dereva wa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe alikuja na gari kwa maagizo ya mwenyekiti kwamba aje kwa ajili ya kuendelea kushiriki katika shughuli za matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe alilipia mafuta, alilipia malazi ya dereva, alilipia posho ya dereva. Vyote hivi ambavyo vinapaswa kulipwa na bunge, sio kulipwa na Mheshimiwa Mbowe. Sasa amekuja, amekaa, tumekaa naye takriban wiki moja tu, lakini baada ya wiki moja bunge likampigia simu dereva. Dereva yule arudishe gari, liende likapaki kwa mkuu wa mkoa Arusha. Sasa we angalia namna ilivyo. Dereva ambaye hawakumlipia chochote kile, malazi yake, chakula chake, gari ambalo hawajalipia mafuta yake, lakini bado mwenyekiti aliamrisha gari lile pamoja na dereva aje kwa ajili ya kuona umuhimu wa shughuli nzima ya matibabu kuhitaji usafiri wa ndani. Sasa sisi hatulalamikii gari, hatulalamikii dereva. Chadema hatuna shida ya madereva, Chadema hatuna shida ya gari. Lazima mjue kabisa hatuna shida ya magari, hatuna shida ya dereva. Lakini tunachotaka kuambia Watanzania waone unafiki wa bunge na serikali wanaosema wako tayari kwa ajili ya kushiriki matibabu ya Mheshimiwa Lissu, lakini kama vitu vidogo vidogo namna hii wanaondoa, wana withdraw, wamerudisha gari imepaki kwa mkuu wa mkoa, tena imepaki kwa mkuu wa mkoa kipindi ambacho Rais Magufuli anakwenda Arusha. Kwa hiyo imekaa, hatujui kama ndio iliondolewa Nairobi, gari ikapelekwa Arusha kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye kuidhinisha au kurasimisha uhamaji wa madiwani waliohama kwa rushwa. Kwa hiyo tupime, tuangalie dhamira ya bunge, tuangalie dhamira ya serikali yenye masharti, yenye kuondoa dereva wa Mheshimiwa Mbowe, yenye kuondoa gari la Mheshimiwa Mbowe ambalo lilikuwa linatumika hapa Nairobi kwa ajili ya kutibu kwa ajili ya kushiriki shughuli ya matibabu. Na kikubwa zaidi, Watanzania lazima wafahamu kwamba Watanzania wana uwezo mkubwa wameuonyesha katika kushiriki matibabu ya Mheshimiwa Lissu, na hatuna shida ya magari. Tukisema leo Watanzania walete magari hapa Nairobi, tutajaza magari yote kutoka Tanzania yatajaa Nairobi. Na tukisema tunahitaji madereva, madereva wote Tanzania watahamia Nairobi. Hatuna shida hiyo, lakini tunataka kuambia bunge waache unafiki. Shughuli ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu si shughuli ya kisiasa. Anahitaji siasa ndani yake, hahitaji unafiki ndani yake. Chadema tutamsimamia, Watanzania watamsimamia, na Mheshimiwa Lissu atapona na atashiriki na sisi katika harakati za kujenga demokrasia ya nchi yetu.